Sasa mimi naitwa Mohamed Omari Semindu, mkazi wa kata ya Makurunge wilayani humu.
Hii Makurunge bana.
Huko ndio kwenyewe. Mambo yote yako huko. Sasa tuna eneo letu tangu mwaka 80 na ngapi, sijui na 4 sijui na 5, kuna mwekezaji mmoja akijiita yeye Green Hood, lakini hakutulipa hata senti 5 na hali mna mali zetu. Akaja mwekezaji mwingine anaitwa Sikanda, alikuwa na eneo la Jeneta. Alafu akasema kwamba nachukua na huku pia nitawalipeni mimi. Tukaambia haya. Tukaitwa na mkuu wa wilaya Bagamoyo hapa, wakati ule mkuu wa wilaya Zainabu Kawawa. Tukaongea naye akamwambia mpaka ifikapo mwezi wa 12 kwa mwaka ule uwe umeshawalipa, mimi sitaki kelele. Tukaona basi labda mambo yatakuwa hivyo, ingawa ilikuwa si haja yetu. Tumekaa, baada ya wiki mbili mkuu wa wilaya yule yule Kawawa katuita tena. Tukaenda kule, anatuonyesha karatasi, mna karatasi kama hii, huyu keshalipa. Maana yake kamlipa yeye usiku, huyu keshalipa. Sasa nyewe mnadai kitu gani? Mama, si alikubali hapa kwamba hajalipa, imekuwaje? Basi hali hiyo mpaka leo maeneo yetu yamevamiwa na ndugu zetu wengine, mikoroshi yetu imekatwa. Wenyewe tukienda ukimwambia hapa kwangu anakutokea na panga. Sasa imekuwa shida na sehemu zetu. Nafikiri ni hayo.
Kwa hiyo kuna watu walilipwa tofauti na nyinyi.
Yale maeneo yako mawili, kuna Jeneta na Green Hood. Jeneta watu kawalipa, Green Hood hakulipa.
Haya, kwa mkuu wa wilaya huyu mpya ulienda?
Yupi huyo? Sasa unajua mheshimiwa, wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu wakuu wa wilaya tumeanzia tokea kwa Majidi Mwanga huko kina Kipozi mpaka hadi hivi leo. Sasa hata hapo huyu kwa mkuu wa wilaya aliyopo, mimi nafikiri aliwahi kuja pale pale kijijini, unaona, na alipokuja akawa anatuambia tu hayo maeneo ndio yameshalipiwa. Sasa aliyolipwa ile hela si hatumjui ni nani
Na wewe mzee wangu unadai shilingi ngapi?
ha?
Wewe unadai shilingi ngapi fidia?
Mimi sidai hela hivi sasa, nadai eneo tangu mwaka 85 pahali palipothaminiwa miaka hiyo mpaka leo thamani itabakia ile ile. Sasa mimi nataka eneo langu tu kwanza. Wakati wala nisamini na
Weka microphone vizuri.
wakati ule anathamini na mtoto huyo.
Mmoja.
Sasa hivi nina 6 na wajukuu 12, niwaweke wapi?
Aha.
Na 6 watoto na wajukuu 12. Kati ya hao 12 kuna kati ya hao 6 watoto wangu wawili ukimwi umechukua. Sasa nifanyeje? Watoto ninaumie pale. Mmoja hivi sasa yuko kidato cha 4, nasomesha mie. Hebu tizama shati langu lilivyoliwa na panya, na bado nasomesha mtoto wa kidato cha 4. Sijajua majibu itakuwaje. Dhuluma tunafanyiwa hapa.
Pole baba. Sasa hii mkurugenzi, kwa nini usianzishe mkakati na mkuu wa wilaya?
Nashukuru, lakini
Hiyo kata Makurunge mfanyie kazi basi. Inaonekana hii kata na migogoro mingi yani. Sababu huu mgogoro mwingine wa tatu kwenye hiyo kata moja. Aya, mtendaji wetu wa kata, katibu kata wa chama yuko wapi yule Makurunge? Wewe ni nani? Katibu kata wa Chama cha Mapinduzi Makurunge yuko wapi? Ninachotaka kufanya kitu kimoja. Ninaomba hao watu wenye kata, mkuu wa wilaya nani, mkurugenzi, hebu kutana nao. Wachomoe hapo sasa hivi. Unaona hiyo kelele kule? Nataka kusikia na wewe upande wa kwako kelele hapo wa Makurunge, tafuta mahala. Watoto wa Makurunge wa migogoro ya ardhi.
Na afisa ardhi huyu hapa, njooni hapa, piteni hapa hivi. Msiende huko. Makurunge hamwendi huko. Nyie mlioko huko endeleeni. Hawa ni wengine. Basi subirini hapa hapo. Nyinyi piteni hapa hapa. Nani anajibu kibabe? Mkurugenzi. Haya, nawasikiza sasa hivi hapo. Sasa nyinyi ndugu zangu, hii migogoro kama hii, si mnaenda tu kwenye kata mnafanya kikao mnamaliza matatizo. Haya, watu wa Makurunge. Kaeni hapo. Naomba microphone hapo. Wewe Hadi Jacob subiri kwanza. Mpe microphone mtu mwingine. Wapeni wazee hapo. Wewe Hadi Jacob pole.
Naitwa Mohamed Bakari kutoka wilaya ya Kisarawe.
Haya.
Naitwa Mohamed Bakari kutoka wilaya ya Kisarawe. Ni katibu kata mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na ni mwenyekiti wa baraza la wazee la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kisarawe. Malalamiko yangu yako kwenye bima ya taifa. Mimi nilikuwa na mtoto wangu anafanya kazi PCB au TAKUKURU. Bahati mbaya yule mtoto amefariki, lakini bahati nzuri nilikuwa na bima nyingine ya mtoto wa dada yangu ambaye dada yangu ni marehemu. Nilimlea yule mtoto akiwa bado mdogo wa miaka 3. Akapata kazi, nimemsomesha, lakini kibaya zaidi nimeambiwa ile bima ya bima tegemezi sasa hivi hazipo. Na mimi hapa nilipo naumwa upande huu wote wa kushoto huu una ganzi. Kila siku natakiwa nipate dawa za shilingi 5,000 nanunua baada ya bima ya mwanangu yule kusimama baada ya kufariki. Kwa hiyo ninachoomba mheshimiwa, umfikishie Mheshimiwa Rais au wewe mwenyewe kwa uwezo wako, basi swala hili naomba ulisimamie. Bima tegemezi wameziondoa. Sisi wazee sasa tutakwenda wapi? Na watoto wetu hao ndio tulikuwa tunawategemea. Sasa hivi ameniachia watoto 4 wajukuu. Na mimi mwenyewe kama hivyo mgonjwa, uwezo wa kutafuta pesa sina.
Pole babangu. Ngoja, kuna mpango wa serikali wa kuboresha hizi bima. Naomba unisikize basi mzee wangu. Kuna mpango wa serikali wa kuboresha bima. Na ndio maana tunamwona waziri wa afya anahangaika kutengeneza mkakati bora zaidi. Sawa mzee wangu? Ili kuhakikisha tuwe na bima ambayo inaweza kubeba mahitaji yote. Mwaka huu upate?
Sina uwezo huo.
Na
Naomba unisaidie kunikatia bima ya afya ya mwaka mmoja tu, wakati hiyo bima nyingine inakuja, ili nipate huduma. Nateseka ndugu yangu.
haya, hiyo bima umepata. Nitafutie mtu mmoja hapo. Natafuta mtu mwenye hela ya kukata bima mwaka mmoja hapo. We mzee unatoka kata gani? Kisarawe. Kisarawe si kwa Jafo kule. Haya, umepata tena, umemvaa hapo. Haya. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe yuko wapi? Haya, bima ya afya. Tena mtu wa CCM amekuwa katibu kata mstaafu. Mzee, bima umepata Jumatatu hiyo, sawa? Na mumkatie kweli.
Mheshimiwa, sisi ni watu wa kata ya Mapinga.
Mnaelekea wapi huko?
Sisi ni watu wa kata ya Mapinga. Kijiji kinaitwa Kimere.
Tuna mgogoro wa mtu mmoja alisema alishinda watu watatu kwenye kesi yake, anaitwa Teresia Mrema, tarehe mwezi mwaka 1900.
Alishinda wapi kwenye kesi?
Alisema watu watatu wamemshinda kesi, lakini wale watu watatu waliletwa kwenye eneo lile waonyeshe property zao. Walipoletwa pale hawakuonyesha chochote na kazi yenu tutakuja kwa hatujawahi kushtakiwa mahali popote. Sasa tunashangaa kitu kimoja, atakaye kuja kutuvunjia atatuvunjia sisi, alitushtaki wapi? Na huyo mtu hatumjui, ana property yoyote. Sisi pale tuna mali ya nyumba kwa nyumba za watu zaidi ya bilioni 3. Sasa tunavunjiwa pasipo na sababu ya msingi.
Na hatimiliki tunayo mheshimiwa, tumepimiwa na Land General.
Na utaratibu wa kurasimishiwa, tumerasimishiwa, tumepewa TP imeshapita, watu wengine wana hati humo humo, lakini bado
Kwa hiyo Mapinga ni wilaya gani?
ni Bagamoyo hii, ni
Ni Bagamoyo.
Ndio
Bagamoyo
Kwani ngoja hapa migogoro iliyopo ni ya ardhi, si ndio?
mkurugenzi yuko hapa anajua.
ndio.
Lakini tunatishiwa, hatuna amani.
Na utaratibu uko hivi, sisi tumekwenda kwa viongozi wetu,
Basi sikizeni basi.
tumeenda
Mmeenda kwa viongozi
kwa mkurugenzi akasema hii hukumu mlionayo kweli ina mapungufu, ndio maana haikutekelezwa toka 2017, kwa sababu haimtaji mtu yoyote ambaye yuko mle na ana nyumba zake, ila wale hawapo. Sasa tumekuwa na utaratibu mpaka tukarasimishiwa, tukaletewa namba za nyumba, wengine wamefanya utaratibu, wamepewa hati zote, lakini bado viongozi wa kwetu sisi hapo Mapinga wanatupita mlango wa nyuma, wanakuja kutuambia hivi, mjiandikishe, mseme hivi tulipewa, wakati wananchi hatukupewa, tulinunua na tulisaini kila kitu na tulilipa haki zote za serikali ya kijiji.
Kuna diwani wa kata Mapinga yuko hapa?
Hatujui.
Diwani yuko hapa?
Bado.
Bado baba, ngoja tumalize.
Sasa
Sasa mtendaji wa kata ya Mapinga.
Hawaji baba, wanatukimbia kila siku. Mtoto wa huyu mama anakuja nyumbani kwetu anakuambia mmejikita kweli, tunakuja kuwavunjia, hamna haki ya kuishi hapa. Lakini tuna haki mheshimiwa, tuna mpaka hati miliki, tumenunua maeneo yetu, tumesainiwa na serikali ya kijiji na malipo tumelipa ya serikali. Lakini cha kushangaza leo hii tumeenda kwa mkurugenzi, tumekuja kwa mkuu wa wilaya, anatuambia huyu mama faili lake hapa alipo na wala hawezi kutuvunjia. Yule mama anakuja kututishia na watoto wake, wanasema kwamba watatuvunjia nyumba zetu na tuna beacon, tunaishi kwa amani, lakini sasa hivi tumekosa amani kabisa. Mheshimiwa, tusaidie hili swala la Mama Teresia Mrema, shida yake ni nini? Tunaomba mheshimiwa tusaidie. Na hati zipo kabisa, hati miliki tumepewa na Land General, walitupimia 2013 tukarasimishiwa maeneo. Yule mama alikuwa wapi? Hakuja.
Asa utaratibu uko hivi. Kama serikali inakutambua na ikakupa nyaraka, hakuna mtu wa kukuondoa kwenye hilo eneo.
Ndio baba. Ndio baba. Barikiwe baba. Tuko zaidi ya 1000.
Yaani kama wewe una nyaraka za serikali, hizo ndizo zinazoheshimika.
Nazo baba. Na tunaambiwa hizo hati pengine tulipewa kimakosa.
Sasa
Tulipewa kimakosa na nani? Serikali ya Mapinduzi inafanya makosa.
la pili, kama serikali imegundua ya kwamba, si mnakumbuka hapa, mmemwona mkurugenzi amekuja hapa kasema jua lile eneo waliokuwa wamechanga wale ndugu zangu zaidi ya 1000, pamoja na kwamba maeneo yao hayakupatikana, serikali imewapa maeneo mengine kwa sababu inatambua zile nyaraka. Mmemsikia na mkurugenzi hapa amesema wenye nyaraka zote kuanzia Jumatatu akachukue hati ya viwanja. Maana yake nini? Nyaraka yako inayotambulika na serikali haiwezi kukufanya kuwa mtumwa kwenye hilo eneo.
ombi letu sasa, ombi letu.
Kwa hiyo sikiliza basi, au nikusikilize kwanza wewe. Ombi langu kwenu, mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, mpeni jina la muhusika, mpeni kama na namba zake za simu, mpeni na majina ya viongozi wanaoshirikiana nao. Yeye atawaita na atawaitenda nyinyi ili kujua nani mwenye haki kwa kusoma zile nini Alafu mkiitwa, ndugu zanguni, pelekeni nyaraka zenu mlizomilikishwa na nini na serikali, na mambo yatakuwa yameisha.